Crazy Rocket now available on PMBet.
Swala sajili ndio kitu ambacho pekee tunachoendelea kukizungumzia mpaka sasa hivi. Kipi ambacho unatamani kukizungumza? Namba 3 tayari zimeshawekwa kabatini. Una lipi la kuongea? Comment yako kwa timu lakini pia kwa uongozi.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa usajili ambao umefanyika. Ni usajili wa kaliba ya Simba kwa sababu target na malengo ya Msimbazi ni kuona klabu yetu inafika malengo yake. Tumeumia takribani miaka miwili, tumefeli kwenye sajili ambazo tumezifanya. Hilo halina ubishi na halina utata. Unaposajili mchezaji unahitaji kupata matokeo chanya ambayo yatakwenda kukufanya wewe utimize malengo yako. Kwa hiyo binafsi yangu mimi nashukuru uongozi, lakini acha tuache dakika 90 na pichi itakwenda kuzungumza kwenye kile ambacho tumekisajili. Inawezekana mchezaji akawa bora sana wakati anacheza ligi ya kwao, lakini akaja Tanzania akafeli. Hatuombei hivyo, lakini tunaamini pia wachezaji waliosajiliwa ni wachezaji bora ambao watasaidia kwa namna moja ama nyingine Simba Sports Club kwenda kutimiza malengo yake. Malengo ya Simba ni kufika hatua ya nusu finali klabu bingwa. Hiyo ndo target, the main target ya Simba. Mimi leo hii Simba akichukua ubingwa is not big deal kwangu kwa sababu yani sio kwamba ni big story. No, kitu ambacho ni Simba kuingia hatua ya nusu finali klabu bingwa. Hiyo ndio kila mwana Simba ambayo anahitaji sasa hivi. Lakini pia kurudisha heshima yetu. Tumepoteza heshima takriban misimu miwili, kitu ambacho kinatuumiza sisi kama mashabiki, hatupendi. Na ndio maana safari hii tumesajiliwa wachezaji ambao kwa namna moja ama nyingine wanakwenda kutimiza malengo yetu. Tuna uhitaji bado, tumefanya sajili sokee viungo washambuliaji, tumemleta beki ambaye huyo bwana anakaba sana. Sio kaba la koneko, ni miongoni mwa beki bora. Yes, Mkameruni, na leo pia alikuwepo hapa. Lakini pia tunahitaji midfield wa kati, box to box aje kusaidiana pale na kiungo Punda na Puntin Sadio Kanouté. Hao ni watu ambao pia tunawahitaji, mtu mmoja wa kati, lakini pia tunahitaji goalkeeper kwa sababu Aishi Salum Manula ni majeruhi, yuko majeruhi kwa muda mrefu. Ali Salim Soke ni goalkeeper mzuri, lakini tunahitaji kipa ambaye ana experience kubwa. Kwa hiyo hicho ndio ambacho tunakihitaji.
Tumeona kusalia kwa mshambuliaji wenu tishio ambaye amefanya makubwa zaidi John Baleke, ambapo muda mchache ama kipindi kilichopita maneno yalikuwa ni mengi zaidi kwamba amekuja kwa mkopo na ataondoka kama alivyokuja. Tumeona leo semaji amesema kwamba yupo, ataendelea kuwepo na bado watamuona sana. Mna lipi la kuongea wana Simba?
Unajua kwenye kipindi hichi cha usajili mambo ni mengi sana. Propaganda za hapa na pale, kila mtu anazungumza lake. Kwa hiyo kilichotokea kwa Baleke ni uchangamshaji. Unajua Simba ndio kitu ambacho kinazungumzwa sana. Kwa hiyo hata waandishi wa habari hamna story zaidi ya Simba. Yaani mtaposti story, lakini ukizungumzia Simba hata nyinyi mnapata maokoto kwenye YouTube channel zenu. Kwa hiyo Simba the super brand. Kwa hiyo ni klabu yetu inaingia kwenye mfumo wa mabadiliko ambao unapigiwa sana kelele, ambao jana ulizua mjadala mkubwa sana baada ya mwekezaji kutweet kwenye akaunti yake kuhusiana na swala la mabadiliko. Yes. Kwa hiyo wakae chini watuambie kwa nini mfumo wa mabadiliko unafeli, wapi ambapo panakwamisha. Kwa hiyo tuna uhitaji wa kadi za wanachama, lakini tutaendelea kujisajili kwenye mashabiki. Watu waendelee kujisajili kwa shilingi 2000 tu, unajipatia kadi yako na unaendelea kujisajili. Kila mwana Simba anapaswa ajivunie hili, lakini bado kiu yetu kubwa ni kuhitaji kadi za wanachama. Hiyo ndio kiu kubwa ya mashabiki wa Msimbazi. Lakini leo tumeanzishiwa na kadi za mashabiki, ni vizuri, lakini tutakuwa vizuri zaidi tukipata kadi za mashabiki. Kama tunakwenda kwenye mfumo wa mabadiliko, basi watuambie mchakato unakamilika lini, na kama kuna sehemu wanafeli, wapi kunafelisha. Kwa sababu mpaka sasa hivi kama mashabiki hatuna taarifa kwa nini mchakato wa mabadiliko unafeli. Takribani umekwama, sio umefeli, umekwama. Takribani miaka 6 mpaka sasa hivi mchakato wa mabadiliko haukupatiwa mwafaka. Watuambie tumeanzia wapi, tumeishia wapi. Hiyo ni jambo ambalo mashabiki wengi wana Simba wanataka kusikia. Yeah.
Bana, leo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Try Again amezungumza tena ya kwamba anawapromise mashabiki na wanachama kwamba wanakwenda kufanya makubwa msimu unaofuata, lakini akiwasimamisha Jean Baleke na Che Malone. Pengine kwa maneno yale na usajili huu ambao mnaufanya, mnaonaje mabadiliko ya kikosi chenu kuhakikisha mnarejesha makombe ambayo mliyapoteza msimu miwili?
Nafikiri kwanza tumefurahi usajili wa msimu huu, lakini pichi itakwenda kuongea zaidi.
Ndio.
Lakini kiukweli ukiangalia CV, kaliba za wachezaji, ni wachezaji ambao wanastahili kucheza Simba Sports Club. Kwa hiyo nina imani na kila mchezaji ambaye amesajiliwa sasa hivi. Kwa hiyo tunaachia dakika 90 za uwanjani na kocha Robertinho kwenye kufanya kutoa maelekezo, lakini pia tunasubiri uwanjani nini ambacho kitafanyika. CV zao zinatosha kabisa kutuaminisha kwamba msimu huu tumesajiliwa wachezaji wa kwenda kuingia hatua ya nusu finali klabu bingwa.
Semaji la CAF Ahmed Ally alisema watoto wawili watarudi nyumbani, wa kwanza amesharejea Kameta Duchu, pengine siku za mbeleni wamesema watamrejesha. Unaweza ukamfahamu ni nani ama unaweza ukatudokezea ni nani hasa anayerejea nyumbani kwa mara nyingine?
Hapana.
Huwezi kumfahamu. Unatamani kumuona nani akirejea kuvaa uzi wa Simba?
Fraga Kata Umeme pamoja na Luis Jose Miquissone.
Ndio. Ndio. Miquissone. Kwa nini hao wachezaji wawili?
Yes. Ila sana sana ni Fraga kwa sababu tayari Simba tumeshasajili viungo washambuliaji ambaye anatokea upande wa kushoto na mwingine upande wa kulia.
Ndio. Ndio.
Lakini pia shida ambayo nayo Simba ni kwenye midfield, wakati tunaye Mzamiru Yassin, tunaye Sadio Kanouté, lakini tunataka yule midfield box to box, yani mtu ambaye ananusa mpaka sumu na hafu, umenielewa?
Uchafu.
Kwa hiyo tunahitaji swala zima la kiungo mkabaji, midfield box to box ndio ambao wanamhitaji wana Simba.
Ndio.
Lakini kuhusiana na midfield viungo washambuliaji tunao wa kutosha na hatuna wasiwasi nao.
Yes, hii hapa ni CRDB Benki, benki ambayo siku ya leo tumekutanisha washabiki wote wa timu ya Simba Sports Club.
Kwa hiyo tunahitaji kwa namna moja ama nyingine tupatiwe. Ndio maana nakwambia sana sana wamrudishe Fraga.
Fraga Vieira.
Yes, ni mtu muhimu.
Lakini kubwa zaidi tukwambia kwamba sisi CRDB Bank
Yeah.
Na swali la mwisho ama jambo kubwa ambalo pengine tunaweza tukalizungumzia, kuna baadhi ya watu ambao wamesema kwamba klabu ya Simba pengine inakwenda kuwa klabu tishio.
tunakwambia kwamba hapa tembo pale Simba unyama ni mwingi sana, kwa sababu siku ya leo umeweza kupata vitu vingi sana ambavyo vimeandaliwa kutokea kwetu CRDB pamoja na Simba Sports Club.
Kwa upande wako kama shabiki na mwanachama wa Simba, unalitazamaje hili usajili mzito ambao mmeufanya msimu huu?
Lakini kubwa zaidi mnaweza kuenjoy kutoka kwa wasanii mbalimbali akiwemo Rayvanny ambaye anashuka hivi punde, lakini pia
Nafikiri sio inakwenda kuwa tishio. Simba ni tishio, ishakuwa tishio.
Mmeongeza utamu
tuko na Beka Kunta, tuko na Tundaman.
Yes, ni tishio. Ni tishio na imeongeza tishio.
Hao ni wasanii ambao ni dada kutokea Simba Sports Club.
Hapa inakwenda kuongeza tu, lakini tayari ishakuwa tishio.
Lakini kubwa zaidi ni kuambia kwamba kuna kadi
na kwa sasa mpo nafasi ya 7 Afrika.
Kwenye vilabu 10 bora.
ambayo ya wanachama imetangazwa siku ya
Ndio.
Ukimuona mwingine hayupo ujue huyo sio hadhi ya klabu kubwa bora barani Afrika.
leo kwa kila mwanachama wa Simba Sports Club ambayo
Ndio.
Namba zinaongea, rekodi zinaongea, linki za kafu zinaongea.
kuanzia kesho unajipatia katika branch yote ile ya CRDB.
Kwa hiyo swala la kutishia na nini ni vitu vidogo.
Kwa tunaomba taarifa hii mwambie na mwenzio kwamba hii hapa ni CRDB tunaunganika pamoja na
Sisi ni bora, tunaenda kuongeza ubora wetu zaidi.
Ndio.
mnyama Simba Sports Club.
Tushakuwa bora na tushakuwa tishio kwa sababu tumezifunga timu zote kubwa barani Afrika.
Asanteni kwa wote ambao tulikuwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka sasa, lakini pia karibuni sana katika branch zetu
Yeah.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
zote.
Crazy Rocket now available on PMBet.